Habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na tunaanza na habari na gazeti la Zanzibar Leo ambapo linasema msiba wa kutisha Costa yamaliza maisha ya wanafunzi, Dr. Shein ziarani Djibouti, JPM azitaka TPA TRA kupiga kazi saa 24, Wema yasema si jukumu letu kuajiri walimu. Gazeti la Mzalendo, gazeti linalotolewa na Chama cha Mapinduzi, asema simanzi kubwa, wanafunzi 33 ajalini Arusha, basi la feri breki la tumbukia mtoni, Rais Magufuli atuma rambirambi, yaibomoa Chadema Tunduma, JPM aibua utapeli wa kutisha, Majaliwa atoa maagizo mazito bandari Dar, na kuna habari picha mbalimbali ambazo zinaonyesha kuhusu ajali hiyo. Gazeti la Habari Leo, vilio na simanzi, wanafunzi zaidi ya 32 wafa kwa mpigo, rais aongoza taifa kutoa rambirambi. Ni tukio la pili kwa ukubwa tangu 1994. Magufuli yaibana bandari, ataka mamlaka husika kuanzia Jumatatu kazi saa 24. Wanahabari kusoma ni lazima. Mkurugenzi manispaa ya Dodoma amesema atawang'oa wenye vyeti feki watakaokaidi kuondoka. Gazeti la Mtanzania, msiba wa taifa, na limepambwa na habari picha ya ajali hiyo kuonyesha ile basi na wananchi waliokuwa wanafanya shughuli ya uokoaji, huku kukiwa kumeambatanishwa majina 33 ya wanafunzi waliofariki katika ajali hiyo, wakiwemo wavulana 13 na wasichana 20. Gazeti la Tanzania Daima, vyeti feki ni vita, Kikwete alianza kuondoa kistaarabu, majina mengine kuanikwa wiki hii, majeshi kaa la moto, TUCTA yataka waliogushi walipwe mafao. Lowassa asema kafu itavuka salama, TRA yadaiwa kodi ya milioni 18, hofu ya tanda Kinana kufichwa. Na habari iliyopamba magazeti karibuni yote, msiba mzito, wanafunzi 33, walimu wawili, dereva wafa ajalini. Gazeti linalotoka maksusi kwa lugha ya Kiingereza Sunday News lenyewe linasema ndoto za zimwa ghafla, ajali mbaya watoa uhai watoto 32 na walimu wawili. Na habari picha ikionyesha waokoaji wakitoa miili ya waliofariki na walionusurika kutoka kwenye basi lililopata ajali. Magufuli awahakikishia wafanyabiashara kwamba serikali itashirikiana na sekta binafsi kwa 100%. Fanyeni kazi kwa saa 24 ni kauli ya waziri mkuu akizitaka mamlaka ya bandari na shirika la viwango TBS kuanza kufanya kazi namna hiyo kuanzia kesho. Kuongezeka vifo vya ajali vyatia wasiwasi wadau. Migogoro ya ardhi Morogoro yatatuliwa. CAG aipa tano serikali katika swala la uandikishaji shule wanafunzi wapya na kutaka miundombinu iboreshwe. Tunafungua ukurasa wa mwisho wa gazeti hili maalum kwa ajili ya michezo ambapo nasema Tambwe Chirwa waipaisha Yanga. Shule za sekondari Mwanza zapata msaada wa vifaa vya michezo kwa ajili ya michezo ya sekondari UMISETA. Arsenal kukabiliana na Man United katika mbinyo wa timu nne zilizopo kileleni. TCA yatilia saini na kampuni ya Hamilton Aquatic ya kujengewa bwawa lenye viwango. Dereva ataja majina ya wachezaji wa timu ya mkoa wa Dar es Salaam watakaokwenda Nairobi kushiriki michuano ya kimataifa, na Serengeti Boys wako tayari kuanza kampeni. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe lasema Yanga yarejea kwake, JKT Ruvu yaaga rasmi VPL, Simba ruksa sasa kutinga FIFA, Gabriel Gerard afuzu mashindano ya dunia. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Yanga kwa raha zake kileleni, Simba Sports Club majaribuni kwa African Lyon. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Yanga yafanya yake, bodi ya ligi yaimaliza Simba, Serengeti mguu sawa Gabon, Wenger ana wasiwasi na Ozil. Gazeti la Mzalendo, Yanga ipigisha kwata Prisons, Ibrahimovic ashika kasi utajiri Ulaya, Serengeti Boys kutua Gabon leo, mambo yote Emirates. Gazeti la Zanzibar Leo, Yanga yarejea kileleni, Man City yajiweka pazuri England, barua ya TFF yatua Simba.
Magazeti mahususi kwa michezo. Spoti Leo, Yanga yapiga honi ubingwa, Simba Sports Club yaanza usajili na Kapombe, wanasoka weusi watishia kugoma Italia. Ni vita Arsenal na Man U leo, striker Msenegali aomba usajili Yanga. Kurasa wa mwisho, Man City mambo matamu, Mourinho kuanza na makinda dhidi ya Arsenal. Tunakamilisha kwa gazeti la Dimba ambalo linasema Yanga sasa haina utani, yaibamiza 2-0 Prisons, yarudi kileleni, yasafisha safari ya kutetea ubingwa. Simba hasira kisasi kwa African Lyon, JKT Ruvu bye bye ligi kuu, Messi agomea mkataba Barcelona, Braga aibua mapya pointi 3 za Simba FIFA. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Man City ya kwepa dua la kuku, Arsenal vs Man United, ukigeuza shingo tu umepitwa. Na mpenzi mtazamaji, hadi hapo ndo tumefikia mwisho wa kusomea habari zilizotufikia za magazeti zilizotufikia mezani kwetu siku ya leo. Jina langu ni Kibwana Dachi na tunakusihi sana uendelee kutazama vipindi vinavyofuata hapa Channel 10.